Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo insha Allah nitakusomesha maajabu ya salatu naria. Watu wengi sana hawaijui salatu naria ni ipi na wala hawajui fadhila zake ni zipi. Sasa nitakutolea episodi mbili. Nitatoa episodi ya kwanza, kisha nitatoa episodi ya pili nizungumzie maajabu na fadhila ambazo zinapatikana katika salatu naria. Kwanza lazima tujue salatu naria ni ipi. Ukisikia salatu naria ni hii: Allahumma salli salatan kamilata wa sallim salamatan ma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarija bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husni al-khawatim wa yastasqa al-ghamama biwajhi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadin kulli ma'lumatik. Hii ndio inaitwa salatu naria. Sasa hii ukidumu nayo shekhe, wallahi wabillahi, maisha yako yatakuwa mazuri. Kwa nini uwe na njaa? Allah anasema waman a'rada faman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mtu atakayeacha dhikri na adhkari huyo ataishi maisha ya dhiki. Sasa kwa nini wewe uishi maisha ya dhiki na wewe ni Muislamu? Mtume katupa silaha hizi, zitumie. Mmoja katika wanawachuoni anasema man dawama ala qira'atiha ihda ashara marra fi duburi kulli sala la yanqati'u rizquhu. Anasema mtu atakayedumu kuisoma hii salatu naria mara 11 kila baada ya kipindi cha swala, ukasoma mara 11 salatu naria, basi la yanqati'u rizquhu, riziki zako hazikatiki. Man dawama ala qira'atiha ihda ashara marra duburi kulli sala la yanqati'u rizquhu, mtu yote atakayedumu kuisoma salatu naria hii mara 11 kila baada ya kipindi cha swala, basi riziki zako hazikatiki. Unaonaje ndugu yangu Muislamu, ukadumu nayo salatu naria hii kila kipindi cha swala? Adhuhuri soma mara 11, alasiri soma mara 11, magharibi soma mara 11, isha soma mara 11, alfajiri soma mara 11, utazipata 55 kwa siku. Kisha omba dua zako, wallahi utakuja kunikumbuka sana. Sisi tunatumia hivi vitu na tunaona mafanikio yake na matokeo yake ni mazuri, ndio maana tunatoa sadaka hizi kukupa wewe. Sadaka sio lazima hela, kwa sababu Mtume akasema katika hadithi, watabassamuka inda wajhi akhika sadaka, hata ukismile ukitabasam mbele ya uso wa ndugu yako pia umetoa sadaka. Kwa na sisi tunakupeni vitu hivi kwa ajili ya kutoa sadaka, na nyinyi mtuombee dua tu, Mwenyezi Mungu azidi kutupa afya ili mpate kupata vitu vitamu na vitu adimu kama hivi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sina la ziada isipokuwa kuna episodi ya pili inakuja huko, fadhila zinazopatikana katika salatu naria. Mwenyezi Mungu atukutanishe tena. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.